IBRAHIM Rahby ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa kuangazia taarifa hii. Tuanze na taarifa hii kuhusu Ukraine ambapo waziri wa mashauri ya kigeni wa nchi hiyo amesema Urusi na Ukraine wanapaswa kukutana ana kwa ana ili kuhakikisha makubaliano kuhusu masuala nyeti yanayohusu mazungumzo ya amani. Nini kinaendelea hivi sasa? Ni kuamua masuala yanayohusu mazungumzo ya amani ama ni kumaliza vita kabisa?
Ukimsikiliza Andriy Sybiha anachokisema ni kuwa yaliyozungumzwa kwenye kile kitu kinaitwa vifungu 20 vya Donald Trump ambao alivitoa wakati ule, anazungumzia kuwa ni wakati sahihi wa kwenda sasa kuanza kupitia kimoja baada ya kingine ili waweze kufikia kile. Lakini kumekuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yanafanyika kule Abu Dhabi na ambayo yamepelekea kuachiliwa kwa takriban kwa pande zote mbili kama wafungwa na mateka karibu 340 wameachiliwa. Lakini wiki mbili nyuma mazungumzo haya yalisababisha kuachiliwa kwa miili zaidi. Urusi ilitoa miili zaidi ya wa Ukraine ambayo ilikuwa inashikilia zaidi ya 1000 ambayo ilikuwa inaishikilia. Kwa mazungumzo yaliyoendelea hivi karibuni yamekuwa ni mazungumzo zaidi ya ngazi za chini, si kwenda kumaliza mgogoro moja kwa moja, ni katika nani atakuwa wapi, kukaa wapi. Sasa baada ya haya mazungumzo ya Abu Dhabi, kuna mazungumzo yameitishwa na Marekani ambayo yatafanyika kule Miami, Florida. Haya sasa ndio wanataka kwenda kuzungumza kuhusu kile ambacho Marekani waliahidi. Unajua Marekani wana uchaguzi ule wa nusu msimu mwaka huu. Kwa hiyo ukimsikiza Andriy Sybiha anachokisema kuwa ikiwa Trump ataingia kwenye kampeni za uchaguzi itakuwa vigumu tena kuanza kushughulikia masuala yao. Kwa hiyo wanajaribu kuona kuwa tunawezaje kulimaliza hili kabla Trump hajaingia kwenye harakati za kampeni na vitu vingine kwenda kwenye uchaguzi. Na Marekani ilitoa wiki iliyopita, nadhani iliwapa mpaka mwezi wa 6 kuwa ni lazima wao wamefikia mwafaka kati ya Urusi na Ukraine. Lakini nadhani ni kama yale mwendelezo, kwa sababu Trump unakumbuka aliwapa mwezi kipindi cha nyuma, akawapa siku 12, akawapa kuna wakati Marekani hudhani anaweza bado kuamua vitu kwa kuweka amri zake vile. Sasa hili la Urusi na Ukraine linabaki kwenye kile ambacho nilikizungumza nadhani pia hata mara kadhaa nikisema kuwa walikuwa wakitupasha taarifa, lakini walikuwa hawatuambii taarifa za ukweli. Walikuwa wakijaribu kuzipamba zile taarifa zionekane kuwa ni nzuri na zinavutia, lakini uhalisia ulikuwa mambo yao yalikuwa bado sana, kwa sababu walishatupa hadi taarifa ya kutuambia kuwa mgogoro wa Urusi na Ukraine umefikia asilimia 95 kwa ajili ya kuumaliza. Sasa kama asilimia 95 leo tuko wapi? Ukiuliza na hii wakati ya mahojiano anaongea Andriy Sybiha amezungumza kuhusu Donbas ile asilimia 20. Amezungumza kuhusu mkataba wa usalama. Amezungumza kuhusu vikosi vya NATO. Amezungumza
Hii asilimia 20 ni Donetsk au ni Donbas pia?
Kuchukua yote Donbas nzima. Yani asilimia, yani ile asili, unajua asilimia 20 ya Urusi amechukua asilimia 18 plus, yani lile eneo lote la Donbas. Sasa ili uipate Donbas kamili kwa Ukraine ni asilimia 20 ya eneo lote. Sasa kuna asilimia ambazo Urusi hajachukua. Kwa hiyo Urusi wanaotaka Ukraine zile sehemu ambazo hawajazichukua Ukraine waondoke wenyewe ili waweze kuipata ile asilimia 20 nzima ya Donbas ambayo yani eneo lote la mashariki liweze kukamilika. Kwa hiyo amezungumzia kuhusu asilimia 20. Sasa kama ilikuwa ni asilimia 95 ya kufikia hayo makubaliano, kwa nini bado inaonekana vitu muhimu kabisa vya kwenye mgogoro ambavyo ndio vimesababisha haya mazungumzo yasifike mwisho still bado havijajadiliwa? Sasa hiyo 95 walifika kupitia wapi? Yani walikuwa wamejadili kipi mpaka wakafika wakatuaminisha kuwa tumezungumza kwa asilimia 95 mambo yamekamilika? Kwa unaposema asilimia loading ya asilimia 95, maana yake asilimia 5 ni ndogo sana ambayo unaweza kusema kuwa tunaenda kumaliza. Lakini ukiangalia vifungu vyote hakuna ambacho wameafikiana. Hakuna dhamana ya usalama ya Marekani, naye ameizungumza kuwa dhamana ya usalama ya Marekani. Kwa sababu Ukraine anaamini kuwa ili awe salama ni lazima vikosi vya Marekani viwe katika ardhi yake. Yani kuwa katika eneo lile ambalo atakuwa amepakana na Urusi au ile eneo ambalo walikuwa wamekusudia kusema hii itakuwa ni buffer zone. Lazima vikosi vya Marekani viwepo. Ndio Ukraine anajua hii dhamana, kwa sababu Ukraine haamini hata kama Ulaya wanaweza wakatoa dhamana, kwa sababu Ukraine anachoamini kuwa dhamana ya Ulaya ni nyepesi, haiwezi kumtisha Urusi. Urusi anaweza akawashambulia ikiwa watakuwepo, lakini Urusi anaweza kujiepusha kuivamia Ukraine kama kwenye dhamana yake itakuwa askari wa Marekani wako pale. Kwa hicho Ukraine anaamini kuwa dhamana ni Marekani, lakini hilo pia hawajajadili. Yani halijafikiwa wapi tumefikia hiyo. Kwa hiyo swala la Urusi na Ukraine Wakati ule Trump alituambia saa 24, tukampa mwezi, miezi 6 imekatiza, mwaka mmoja yuko madarakani hivi sasa. Hakuna direction yoyote ya ambayo, yani hata ile signal ya kutuonyesha kama kuna ile green inayotaka kutuonyesha, bado inaonekana huu mgogoro bado uko mbali, kwa sababu Urusi anataka kumaliza kwa masharti yake, Marekani kashindwa kuwashawishi washirika wa Ulaya ili waweze kumaliza katika masharti ambayo Marekani anayataka. Na Trump sasa kaondoa hilo, sasa hivi katupeleka kwingine, sasa yuko Iran, hataki tena huku, alafu baadaye akichoka huku atahamia tena sijui Greenland, maana Greenland imesahaulika sasa hivi, kila sehemu anatupeleka yeye. Kwa hiyo swala la Urusi na Ukraine kwangu mimi nilishasema kuwa naiona hii vita mbali sana kumalizika.
Na unaona Ukraine ikikubaliana na haya masharti, kwanza kusalimisha hayo maeneo ambayo Moscow inadai kwamba wanapaswa kusalimisha.
Kuna wakati walikuwa hawataki, lakini kuna ishara walionyesha kuwa walikuwa wanakubaliana. Ugumu zaidi ulikuwa umekuja kuwa kuondoka kwenye maeneo ambayo bado Urusi hayajachukua. Hapo Ukraine walikuwa wanasema no, tunaweza kubaki kwenye maeneo haya. Hilo ndio moja swala linakuwa gumu kuwa, yani sehemu ambayo bado Urusi hajachukua naambia pisheni. Halafu kitu kingine ambacho kilikuwa kinasumbua kwenye hili ni umiliki wa Zaporizhia, kinu cha nyuklia, kwa sababu kile kinu cha nyuklia ni cha Ukraine, kiko chini ya udhibiti wa Urusi. Ukraine Yote hiyo iko eneo la Donbas na senyewe kipo kule.
Kwenye ile jimbo la Donbas.
Sasa wakasema kuwa ima kirudishwe kwetu au kibaki chini ya sehemu mbili, na Urusi anasema yeye anataka kimiliki 100%. Ukraine akapendekeza kuwa basi kimilikiwe na sehemu tatu, yani Marekani awe share, Urusi pamoja na wao wawe kwa pamoja mle. Kwa hiyo katika hayo walikuwa wameyazungumza. Kwa hiyo ukichukua hayo mambo, Ukraine kuna vitu alikuwa ameshaanza kukubali, lakini walikuwa wapi? Ukraine anasema hivi, ikiwa Urusi tutampa hii Donbas, halafu ikawa hakuna sisi dhamana yoyote ambayo ya kutulinda mbele, huyo atatuvamia. Unajua, kwa akili ya kawaida tu inakupa kuwa katika mapendekezo ya Urusi anasema anataka Donbas, Ukraine hatojiunga na NATO ambayo ndio kitu pekee alikuwa anahisi ni dhamana ambayo inaweza ikamkinga. Sawa, dhamana ya usalama haitokuwepo. Halafu jeshi la Ukraine lipunguzwe mpaka lifikie nusu. Yaani jeshi la Ukraine liwe nusu ya uwezo wake. Sasa unajiuliza kuwa kwa nini unataka jeshi la mwenzako liwe dhaifu? Yaani lengo lipi la mbele huko? Kuwa unataka ufanye nini? Kwa hiyo Ukraine wanafahamu fika kabisa kuwa Urusi hatoishia hapa. Hii ni hatua zake za kusogea. Yaani hakichukua 20 huko mbeleni atakuja kusogea tena ataingia. Yaani wanafahamu kuwa Urusi anaitafuta Black Sea hapa. Yaani ni lazima mipaka yake iende ikagonge kwenye Bahari Nyeusi. Sasa Bahari Nyeusi mpaka upande mmoja anaipata upande wa Crimea, lakini sasa atakuja anaitafutia upande wa Odessa aje aipate ile Bahari Nyeusi. Kwa hiyo Ukraine wanafahamu kuwa bila dhamana ya usalama hapa hatuwezi kutoboa au lazima huyo atatuvamia. Kwa hiyo mambo walishakubaliana, lakini sasa Marekani anayetakiwa aweke dhamana ndio anayesuasua, kwa sababu pekee anayeaminika kwa Ukraine ni Amerika, ndio aweke dhamana ya usalama.
Sasa unaona kuna uwezekano wa hii anachokisema waziri wa mashauri ya kigeni wa Ukraine kwamba kuna uwezekano wa Moscow na Kiev viongozi hawa wakakutana ana kwa ana kwa siku za usoni.
Wamekuwa wakikutana viongozi wa ngazi za chini. Yaani viongozi wa ngazi za chini wamekuwa wakikutana, na hata huu mkutano uliomalizika Abu Dhabi wamekutana, Urusi na Ukraine viongozi wao wamekutana, ndio wakafikia baadhi. Haijafikia kwenye engo ya kukutana kati ya Volodymyr
Kwa mfano mawaziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov na mwenzake huyo wa Ukraine
Sybiha hawajakutana bado. Yaani wamefikia viongozi wa ngazi za kawaida. Manake ukimsikia kama mfano Putin anasema kuwa sikatai kukutana, lakini anasema tukutane mwisho. Yaani yazungumzwe yote, yamalizike yote. Siku tukikutana sisi tukusaini kuwa yani yale masharti yote wao wameshakubali. Achia asilimia 20, achia Donbas yote, achia Zaporizhia, hutojiunga na NATO, hakuna buffer zone, hakuna vikosi vya kimataifa, hakuna kila kitu. Unajua, wakati juzi tunajadili kuhusu la Irani na wenzake, nilisema kuwa ni lazima upunguze matarajio kwa kila kitu. Unaweza kuwa unataka kitu, lakini kama kitu hicho mna mvutano na mwingine, ni lazima kuna wakati upunguze matarajio. Hata biashara, mnapofanya biashara, huwezi ukasema hii bei yangu fixed. Kwenye biashara ni lazima mazungumzo yanafunguka kuwa bwana, mimi nitakupa hiki na hiki na hiki. Unaangalia hapa naweza ni okay, nilitarajia kupata 70 lakini nitapata 50 kwenye hii, kwa hiyo unashuka. Kwa hiyo hata mgogoro huu wa Urusi na Ukraine ni lazima matarajio yapunguzwe. Yaani sio kuwa vifungu vyote vilivyosema kuwa huyu mimi nataka hivyo hivyo 100% nipate. Haiwezekani, kwa sababu kama wewe unataka na mwenzako anataka, maanake hamwezi kufika kwenye mwafaka. Lazima mpunguze matarajio.
Sasa kuna wasiwasi mwingine tukiachana na haya ya Urusi na Ukraine, kuna wasiwasi mwingine unaonekana kuibuka katika ukanda huu wa pembe ya Afrika. Ukanda wa pembe ya Afrika, the Horn of African region, imekuwa ni ukanda ambao haujawa na utulivu. Kuna changamoto nyingi sana za kiusalama. Sudan, Sudan Kusini,
Eritrea.
Djibouti nayo haijatulia. Eritrea wameitaja wakati fulani pia Somalia. Somalia sasa hii imekuwa ni Somaliland na yenyewe.
Somaliland kaingia na
Yaani nchi karibu zote hizi za pembe ya Afrika zimekuwa na changamoto. Sasa hili la mgogoro kati ya unaoonekana unanukia kati ya Ethiopia na Eritrea unaibua wasiwasi mkubwa zaidi, kwa sababu ile eneo limekuwa lina migogoro mingi, na hapa tumeona Ethiopia ikiamuru Eritrea iondoke haraka, iondoe vikosi vyake inavyodai viko ndani ya himaya yake. Ni vikosi gani na viko wapi?
Nadhani Abiy Ahmed kabla hajashutumu Eritrea wako kwenye himaya yake, wa Ethiopia, alitakiwa wajulishe wa Ethiopia vikosi vya Eritrea viliingia kufanya nini.
Abiy Ahmed waziri mkuu
Mgogoro wa TPLF unakumbuka ule wa 2020 wa Tigray ndio uliwaleta Eritrea ndani ya Ethiopia, na waliingia kwa mwaliko wa Abiy Ahmed. Wakati Abiy Ahmed anawashughulikia wa Tigray, alishirikiana na wa Eritrea kuwashughulikia wa Tigray kwa sababu wamepakana kwenye mpaka. Akakumbuka kuwa wakati wa mzozo wa mwaka 2000, wakati wa vita Eritrea na Ethiopia, vikosi vya Tigray na ndio vilitumika zaidi kupigana na Eritrea wakati huo. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhasama kati ya Eritrea na Watigray ambao walikuwa wakihesabika ni wa Ethiopia. Wakati huo serikali ilikuwa ya Meles Zenawi ambaye ni Mtigray. Sawa. Sasa huo ndio ulikuwa ugomvi wa asili. Abiy Ahmed alivyoingia madarakani, alivyokuja kuanzisha mgogoro yeye na Watigray, yeye aliwatumia wa Eritrea pamoja na vikosi vya taifa kuwadhibiti. Yani manake kuwa vikosi vya Ethiopia vilikuwa vinatoka upande mmoja kuja kuwabana Watigray, halafu vikosi vya Eritrea ambao vilikuwa vina hasira na Watigray toka kwenye vita vya nyuma vilikuwa vinakuja upande wa pili kuwaweka kati. Abiy Ahmed alishirikiana na Eritrea kuwaminya Watigray. Mkataba wa South Africa ulioenda kusainiwa wa kumaliza mgogoro, Abiy Ahmed hakuwashirikisha wa Eritrea. Alienda kusaini yeye. Yani kama alivyowafanyia Watigray kuanzisha mgogoro bila kuwashirikisha, akaenda huku, ndio alienda tena kusaini. Alisaini makubaliano ambayo hakushirikisha wa Eritrea. Kwa hiyo Eritrea wakakaa katikati ya engo kuwa wakaachiwa ule ubaya kuwa nyinyi ndio mlipigana na Watigray, bakini na vita vyenu. Yeye akaenda kusaini makubaliano. Matokeo yake ikatokea nini? TPLF yenyewe ikasambaratika. Kwa hiyo kuna TPLF ambao wanaiunga serikali kuu ya Abiy Ahmed, kuna TPLF ambayo imejitenga na serikali ambayo inasema inatetea eneo lake. Sasa huu mgogoro mpya ulikuja vipi? Unakumbuka mwaka jana wakati Ethiopia ilienda kusaini MOU na Somaliland ikazua mgogoro kwa ajili ya bandari. Abiy Ahmed alikuwa anatafuta bandari, ikazua mgogoro mkubwa na Somaliland. Misri wakaingilia kati na Ethiopia zikawa na mgogoro, nchi nyingi zikaingia kwenye mgogoro. Sasa kilichokuja mwaka jana, akarudia kauli yake Abiy Ahmed akasema kuwa ni vigumu kuwa na nchi kubwa kama hii isiyomiliki bandari. Kwa hiyo alikuwa anakusudia kuelekea wapi tena? Aswan, Eritrea, kwenye bandari ya Eritrea. Eritrea wakastuka kuwa Abiy sasa anataka kutumia nguvu kuja kuifikia bandari zetu. Eritrea na bandari mbili. Mgogoro mpya ukazaliwa. Abiy Ahmed na vikosi vya Ethiopia vikaanza kusogezwa kwenye mpaka wa kuelekea Eritrea, na Eritrea wakaanzisha mazoezi ya kijeshi. Mwezi uliopita ilikuwa imefika kiwango cha juu kabisa, walikuwa wanapigana moja kwa moja kwenye mgogoro, katika mgogoro ambao Eritrea wanatafsiri kuwa Ethiopia inataka kuja kutumia ubabe kufikia bahari kwa nguvu hiyo. Sasa Abiy Ahmed anaposema au Ethiopia inaposema kuwa vikosi vya Eritrea viondoke kwenye ardhi yetu, vilikuja wakati gani? Vilikuja wakati wa mwaliko wa kupigana na Watigray. Kwa hiyo kama Hawahitajiki kwa sababu yes, kaisha maliza mgogoro na hao.
sasa hivi hawahitajiki tena.
Kwa hiyo kuna mgogoro mkubwa sana huko Horn of Africa. Labda unajua wakati wamefikia kwenye kiwango kabisa wanataka huenda wataparurana. Kilichosababisha ule mgogoro ukapoa ni uamuzi wa Israeli kuitambua Somaliland. Ndio ulishusha mgogoro kwa sababu Ethiopia walipata hope fulani kuwa tunaweza tukaifikia na sisi bandari tena kupitia wapi? Berbera, Hargeisa, huko Somaliland, kuliko tena kupigana vita ya kwenda upande. Kwa hiyo tayari kila mmoja alikuwa yuko kwenye pressure ya kusema kuwa anataka kufikia huku, na mimi nilisema kuwa nchi itakayofuata kuitambua Somaliland itakuwa ni Ethiopia.
Kwa sababu tayari Ethiopia walishaonyesha kuwa wao walikuwa wawe wa kwanza, lakini vurugu ilivyozidi wakaamua kujiweka pembeni kwa sababu pressure ilikuwa kubwa. Lakini tayari ameingia mwenye msuli Israel na Marekani wako nyuma kuitambua Somaliland. Kwa hiyo Ethiopia anachoweza kuepusha mgogoro wake na Eritrea hivi sasa atakwenda Somaliland kuwa na yeye aweze kufikia.
Kwa hiyo huoni mgogoro ukikua zaidi?
Sidhani, labda utakuwa mgogoro mdogo kwa sababu tayari lengo hasa la Ethiopia kwenda huku linaweza likahamishiwa upande wa pili. Kwa hiyo hata kama itakuja mgogoro sitegemei kuona kama kutakutokea mgogoro.
Lakini wanasema pia ukishakula nyama ya mtu unaweza ukawa unaendelea kula. Mwaka 1993 ndio ambapo Eritrea ilipata uhuru wake kutoka kwa Ethiopia.
Ndio.
Na wakampata rais mpya ambaye kimsingi amekuwepo mpaka sasa hivi, Isaias Afwerki.
Mpaka leo Afwerki.
Unaona kuna mbinu zozote ama kuna nia yoyote ya serikali ya Asmara ya kutaka kupanua zaidi maeneo na kutaka maeneo zaidi ya Ethiopia?
Sitegemei sana hilo kutokea, yani silitegemei hilo. Na unajua Abiy Ahmed alivyoingia madarakani, kama unakumbuka ile tuzo ya Nobel alipewa, ilikuwa sababu ya hawa jirani zake. Wakati ule wa Meles Zenawi hawa walikuwa hawasemeshani kabisa, hawana kabisa uhusiano. Abiy alivyoingia akaanzisha uhusiano na hawa huku, na wakati huo alianzisha uhusiano kwa kuchochea. Yani yeye alienda kusaini makubaliano na Eritrea bila kuwashirikisha Watigray ambao ndio walikuwa na uhasama na Eritrea, kama vile vile alivyofanya mara ya pili, yani kuwa akarudi tena upande wa pili bila kuwasemesha hawa, akafanya hivyo. Sikuona sana uchokozi ambao ulikuwa unatoka kwa Eritrea kuja kwa Ethiopia, lakini nilichoona kuwa nilikuwa ni ubabe wa Ethiopia kutaka kuwapushi wa Eritrea, kwa sababu wakati Eritrea inaondoka ile mwaka 93 mpaka Umoja wa Mataifa umeamua kura ya maoni ifanyike, ilikuwa ni baada ya ugomvi mkubwa. Ethiopia hakukubali kuiachia Eritrea licha ya kuwa nchi hizi zilikuwa tofauti wakati ule zinarudishwa, wakati wa koloni wanarudisha nchi, walirudisha Eritrea kwa Ethiopia kuwa bana, kuwa mwangalizi, baada ya muda wape uhuru wao. Ethiopia akaamua kuimeza kwa sababu ina bahari, akasema hii yote itakuwa eneo langu. Lakini wa Eritrea wakaona, kumbuka kuwa sisi sio Ethiopia, tuna eneo letu na tunatakiwa tubaki kwetu. Ndio maana mgogoro ukazuka na vita ikapigwa kubwa mpaka Umoja wa Mataifa akasema kweli ilikuwa ni haki yao, hawa wanatakiwa wawe na eneo lao. Ethiopia haikuwa Eritrea. Kwa hiyo wakafikia mwafaka vile kwa kutoka, lakini sioni kama Asmara wana mpango wa kusogea zaidi kuja upande wa Ethiopia.
Tukiliangalia pia eneo hilo hilo la pembe ya Afrika, tukisogea kidogo kwa jirani zao Sudan, tunaona hali pia bado inazidi kuwa mbaya, na shirika la afya ulimwenguni limesema kwamba jimbo la Kordofan Kusini limeshuhudia mashambulizi makubwa na ya kutisha, mashambulizi matatu ambayo yamevilenga vituo vya afya ndani ya wiki moja. Watu wasiopungua 30 wameuawa kwenye mashambulizi hayo. Bado hali ni tete ya kiubinadamu nchini Sudan, sio?
Na mkuu wa shirika la afya amezungumza nadhani, Ghebreyesus. Unajua Ghebreyesus yeye ni Mwethiopia. Naweza kusema ni mmoja ya viongozi wa ngazi za juu kabisa ambaye jicho lake halitoki Sudan. Mara kwa mara hutoa taarifa. Mwaka juzi alivyokuwa hapo alisema kuwa ulimwengu umeisahau Sudani kwa sababu huenda kwa sababu hawa ni Waafrika. Yaani yeye alitafsiri kuwa kuna ubaguzi unaofanyika kwa sababu migogoro mingi duniani inashughulikiwa kwa njia tofauti. Lakini mgogoro wa Sudani umeachwa kwa sababu hao watu wake wako vile. Akakumbushia akasema kuwa nina uzoefu na hiki kitu kwa sababu kwenye nchi yangu kimetokea. Akakumbuka migogoro ya Ethiopia ilivyotokea na dunia iliwasahau. Hiyo alikuwa anazungumza Ghebreyesus. Sasa Sudani tulizungumza juzi na Hilda hapa, nikakwambia tulikuwa tunaangalia ile mandhari, nikasema kuwa inafikirisha kuwa hii ni civil war. Unajua, kama ingekuwa vituo vya afya vimeshambuliwa kutoka nje, ilikuwa tufanye mjadala kweli huyu anataka kuwa, lakini ni vita ya ndani. Yani vikosi vinavyoshambulia hizi hospitali ni vikosi vya Wasudani, hospitali za Wasudani wanaoshambulia Wasudani
na wanaua ndugu zao.
Na wanaua ndugu zao. Yani hapo unatakiwa uelewe tu kuwa unashindwa kueleza kuwa tueleze vipi kuwa sio nje, yani sio kuwa labda tuna uhasama na nchi fulani unaweza kusema ndio maana wanatufanyia hivi, lakini wanaofanya hivi ni Wasudani wenyewe.
Lakini hawa majenerali wawili wanaopigana hawana shinikizo lolote kutoka nje.
Ndio shida ilipoanzia kuwa wote wanaungwa mkono na baadhi ya nchi zilizo nje, kwa sababu mara kadhaa hii kauli napenda kuisema, hakuna kiwanda cha silaha Sudani. Wasudani wanakufa na njaa, lakini hawajawahi kuishiwa silaha.
Maanake hapo unaweza ukaliona kwa haraka haraka kwamba haitoki nje, kumbe kuna namna kuna vita inapigana kutoka nje, lakini kwa kuwatumia walioko ndani.
Juzi Juzi hapa tulijadili kuwa unaona yale maandamano yalitokea Iran, utafiti ulikuja wakaangalia wakasema kuwa kuna baadhi ya watu walikutwa wameuawa, risasi zilizotolewa zikaangaliwa ikasema made in Israel. Sijui umeelewa, risasi inajulikana imetoka wapi. Ndani ya Sudani Silaha zote zinazoingia zinajulikana zimetoka wapi. Kwa nini usiende kuziba pale panapovuja uje unanii huku? Kwa hiyo wanaosambaza silaha wanajulikana, wanaofanya kila kitu Sudani wanajulikana, lakini hawachukuliwi hatua kwa sababu wanafaidisha baadhi ya mabosi wao.
Naam, shukran sana IBRAHIM RAHBY. Tutapata mijadala mingine zaidi kuhusiana na yanayoendelea. Ni IBRAHIM RAHBY, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tukizungumza naye kuhusiana na taarifa ambazo nimekusomea.